Yes, ladies and gentlemen, popote pale ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, natumai utakuwa ni mzima wa afya kabisa. Nikukaribishe tena katika kipindi chetu pendwa cha The Comment, kipindi ambacho kinaruka hewani kila siku ya Ijumaa kupitia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, Facebook, YouTube, bila kusahau TikTok kupitia SauTV TZ. Lakini pia nikukumbushe ni kipindi fulani hivi ambacho kinakupa nafasi wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo kuweza kujua mengi, lakini pia kuweza kufahamu mengi zaidi. Na sio hivyo tu, lakini pia tunakupa nafasi wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo kuweza kutoa maoni juu ya mada ambayo itakuwepo mezani. Ni kipindi ambacho kiukweli ukikisikiliza utapata mengi zaidi. Ni kipindi fulani ambacho kinaruka hewani kila siku ya Ijumaa pale inapotimu majira ya saa 11 kamili kwa saa za Afrika Mashariki kupitia mitandao yetu ya kijamii. Langu jina ni Maslahi Saidi. Leo kwenye The Comment swali letu, je, ni vitu gani vinasababisha vijana wengi kuwa na msongo wa mawazo? Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukawasikilize wadau wetu au vijana wanasemaje, au ni kitu gani zaidi kinachowasababisha wao wawe na msongo wa mawazo mengi zaidi. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukawasikilize wadau wetu wanasemaje katika hili. Inakuwaje?
Fresh.
Fresh kabisa.
Ah, kama kawa kaka.
Naona umewaka nini?
As usual, si unajua tena.
Ya, mimi nataka kufahamu kwa upande wako, unafikiri ni vitu gani vinasababisha msongo wa mawazo zaidi kwa vijana?
Ndio. Ah, kwa saizi bana, kitu kinachosababisha sana kuna mapenzi na pesa. Yaani kwa vijana ambao ndo Gen Z ni mapenzi na pesa. Ukiangalia kijana asipokuwa na pesa anakuwa kwa depression. Saizi kila kitu kinahitaji hela bro. Tofauti na zamani. Zamani mtu unaweza ukaingia shambani ukachukua viazi vitu kama hivyo ukaenda. Saizi kila kitu kinahitaji pesa. Alafu kwenye mapenzi sasa, hapo ndo nakuja kusikia vijana wengine wanachukua maamuzi magumu kinoma. Mwingine sijui amechukua maamuzi ya kunywa sumu. Kwa ni humo mapenzi pesa, mapenzi pesa.
Unafikiri kwa nini vijana wanaamua labda kunywa sumu kwa ajili ya mapenzi? Ni wanaachwa au wanasalitiwa au ni kwa ajili ya vitu gani?
Naamini baada ya sana sana ni usaliti, kwa sababu unajua unapokuwa umemwamini mtu bana, alafu dakika za mwisho unaamini mimi hawezi akanicheat kwa vyovyote, alafu dakika za mwisho unakuja kumfumania kidogo. Kibinadamu anasema mwili una yani haufanyi maamuzi ambayo yanatoka kwako.
Mchenzi au
Alafu ukizingatia vijana wengi wamekosa hizi elimu za masuala ya kisaikolojia. Kwa hiyo unakuta mtu anachukua maamuzi bila kufikiria wala nini, na wanakosa watu wa karibu wa kuwaelekeza mambo.
unafikiri nini kifanyike ili kuondokana na hizi changamoto au msongo wa mawazo wa pesa pamoja na mapenzi?
Ah, kwa hapo bana, mimi naona tu hapo turudi tu kwenye serikali sasa, irahisishe, ilainishe mifumo ya ajira. Umeona, unakuta kijana kama hivyo anaanzisha biashara yake ndogo, lakini bado wanamkata kodi, bado ni stress za pesa zile, umeona. Kwa hiyo kidogo ilainishwe mifumo pia, na tuchague tu wapenzi sahihi, hamna kitu kingine, mpenzi sahihi.
Wewe sasa hivi kwenye mahusiano?
Eh. Mimi kwa saizi hamna, hamna. Nilikuwepo ila yaliyonikuta ndo hivyo. Kwa hiyo na mimi natafuta pesa tu saizi. Eh.
Kwa hiyo haukuwa na mpenzi sahihi au kumpata mpenzi sahihi.
Eh, sikupata mpenzi sahihi, ndio maana sasa nimetulia nipate mpenzi sahihi sasa.
Mambo mzima, leo umejua kupendeza.
Poa, mzima sijui. Asante Elizabeth.
Unaitwa nani? Elizabeth. Sasa Elizabeth, mimi nitakufahamu, unafikiri ni vitu gani zaidi vinasababisha msongo wa mawazo kwa vijana kwa sasa?
Kuna vitu vingi vinavyosababisha msongo wa mawazo kwa vijana sasa hivi. Mfano mahusiano, watu wengi wanajiingiza kwenye mahusiano tofauti tofauti ambayo yanawapelekea kujikuta kwenye msongo wa mawazo kutokana na matokeo wanayoyapata baada ya kuingia kwenye mahusiano hivyo. Kingine, matatizo ya fedha. Ukosefu wa fedha unapelekea watu kujikuta wako kwenye msongo wa mawazo, kwa sababu vijana wengi sasa hivi
Yaani wanatafuta pesa.
wanajihusisha sana kwenye masuala ya utafutaji wa pesa, ambao mwisho wa siku akikosa wanajikuta kwenye msongo wa mawazo sana, kwa sababu ya kukosa zile fedha wanazozihitaji na mahitaji yao yanakuwa ni makubwa kuliko wanachokipata, kwa hiyo wanajikuta kwenye msongo wa mawazo.
Kwa mfano, yaani mtu akiachwa inaweza kumsababisha awe na msongo wa mawazo.
Ndiyo, lazima apate msongo wa mawazo kama alikuwa yuko serious na yale mahusiano, akiachwa lazima apate msongo wa mawazo.
Unawashauri nini vijana ambao wanakutazama sasa hivi ili kuweza kupunguza msongo wa mawazo kama wewe?
Mimi binafsi nawashauri waangalie mahusiano wanayojiingiza, wasiingie tu kwenye kila aina ya mahusiano, lazima waingie kwenye mahusiano na malengo na waangalie aina ya watu wanaoingia nao kwenye mahusiano.
Shukrani sana Eliza.
Asante.
Wewe unakuaje brother?
Kama kaa kaka.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Naweza kufahamu kwa majina?
Na kwa majina naitwa Bariki Leonard, ni mwanafunzi wa SAUT hapa.
Yes.
Mm.
Bariki, mimi natamani kufahamu kwa upande wako ni vitu gani zaidi vinasababisha msongo kwa vijana, msongo wa mawazo kwa vijana?
Mm. Msongo wa mawazo kwa vijana unasababishwa na mambo mengi. Unajua kikubwa zaidi ni katika harakati za utafutaji. Unajua katika wakati wa ujana ndio wakati ambao mtu anakuwa anahitaji kujitambua yeye ni nani. So yeye anakuwa anafikiria mambo mengi sana katika kujikwamua mwenyewe kwenye maisha. Na pia yaani kwenye wakati wa ujana ndio wakati ambao mtu anatakiwa kutafuta mwenza, masuala ya mapenzi, anaanza kujihusisha na masuala ya mapenzi, anajihusisha na masuala ya utafutaji wa fedha, kutafuta kazi, mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo katika wakati huo kijana huwa anapitia vitu vingi sana ambavyo vinasababisha yeye awe na mawazo muda wote, ndio tunaita msongo wa mawazo.
Unafikiri ni vitu gani zaidi vijana inabidi avifanye ili kuondokana hii dhana ya vijana kuwa na msongo wa mawazo pasipokuwa na sababu, au yaani nini akifanye ili kuweza kuondokana hii dhana?
Jambo pekee ambalo linaweza likasaidia vijana waepukane na msongo wa mawazo wakati wa ujana ni kushirikiana na wenzao, yani kujaribu kudiscuss mambo yao pamoja na familia zao, maybe marafiki zao, ili kuondokana na ile wakati kulumbikiza msongo wa mawazo katika akili yake. Kwa hiyo ile kushirikisha mawazo au kushirikisha kitu fulani ambacho uko nacho na mwenzako kuna kusaidia kidogo kupunguza yale mawazo ambayo yangekukumba.
Wewe ukiwa na mawazo ni kitu gani zaidi unakifanya ili kuondosha ule msongo wa mawazo ambao unakukabili?
Kwa upande wangu nikiwa na mawazo, kuna baadhi ya vitu ambavyo napenda kuvifanya ambavyo niseme leisure zangu au pleasure zangu ambazo huwa nazifanya.
Yes.
So ili niondokane na yale mambo ambayo nilikuwa yananitatiza au yananisumbua, naweza nikaenda sehemu ambazo napenda kufurahia, maybe nikaenda kucheza game au nikaenda kuangalia mpira, vitu kama hivyo ambavyo ndio vinanisaidia mimi sana kuondoa mawazo.
Kitu gani zaidi hapo kwa ufupi, kitu gani zaidi huwa kinakupa mawazo sana yani kati ya mapenzi au pesa?
Kiukweli mimi vitu vinavyonipa mawazo sana ni pesa. Yaani nafikiria sana kuhusu fedha. Unajua wakati huu ni wakati ambao mimi natakiwa nijitathmini na nijichambue mimi mwenyewe kwamba njia yangu ni ipi ya kufanikiwa. So ninafikiria sana kuhusu pesa. Kwa hiyo nikikosa hata pesa mara zingine huwa nakosa hata kulala. Oh, nakosa hata kulala kwa sababu ya pesa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes, na hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wetu ambayo walikuwa wameyatoa kuhusiana na swali letu au wakijibu swali letu. Je, ni vitu gani zaidi vinasababisha msongo wa mawazo kwa vijana? Hii ni The Comment, kipindi ambacho kinaruka hewani kila siku ya Ijumaa kupitia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, Facebook, YouTube, bila kusahau TikTok kupitia SauTV TZ. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo mzuri wa kipindi kingine, ila tu nikuombe usiache kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha The Comment kila siku Ijumaa inapotimu majira saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki. Nikitokea kwenye viunga hivi vyenye malango langu jina ni Masai Saidi. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, niseme bye bye na kwa heri.